Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kamata notebook yako. Sasa jana tuliangalia mambo mengi. So ninataka kwa faida ya wale ambao hawakuwapo na faida ya wale ambao hawakuelewa vizuri. Kuna maeneo yaliwatatiza watu. Kuna maneno, mimi namshukuru Mungu kwa ajili yenu, ukiwa wazi inasaidia sana. Si ndio? Mimi napenda tuwe wanafunzi. Yaani msiogope kusema hapa sijaelewa. Mimi wala usiseme hii somo mimi sijakubaliana nalo. Usiache kusema hicho kitu. Kwa sababu hicho kitu kinasababisha tufunguke zaidi. Sawa sawa. Kuna watu wamesema urudie kidogo pale pa utakatifu ni nini? Mtu akitamka utakatifu anasema nini? Nini? Anazungumzia kitu gani? Tukasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 16.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Sawa.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Hebu rudia huo mstari.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
Sasa sikiliza neno kama. Kuna neno linasema nini pale? Kama yeye alivyo aliyewaita. Tuendelee.
Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Kwa hiyo anasema tuwe na utakatifu kama wa aliyetuita. Kwa maana nyingine ni kwamba tuwe na kiwango cha utakatifu kama alichonacho Mungu. Sawa, twende.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Tutakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu ni nani? Ilikuwa imeandikwa hivyo kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lakini sasa anaagiza iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sawa sawa? Hilo ndio agizo kwamba tunapaswa kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na agizo ni kuwa watakatifu, tuwe watakatifu. Na kwa nini tuwe watakatifu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo anataka tuwe na level ya utakatifu kama alionayo yeye mwenyewe. Kwa kiwango cha utakatifu cha Mkristo lazima kiwe ndicho kiwango cha utakatifu alicho nacho Mungu. Habari ya kusema Mungu yuko juu, sisi tuko chini ni mambo ya kitoto na ya kizamani sana. Kwa sababu Biblia inasema tumefufuliwa pamoja naye. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo level katika ulimwengu wa roho lazima tuwe level ya Kristo. Sio level ya askofu au level ya mtume na nabii yeyote, level ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anataka tuwe na level ya utakatifu ya Kristo, katika level yake ndipo tufike hapo. Sasa anasema tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Sasa tukasema kwa sababu anasema tuwe kama yeye, tuangalie maandiko mengine kwenye Biblia yanatafasirije haya mambo. Tukasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Twende.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Anasema ninyi mtakuwa wakamilifu kama alivyo mkamilifu. Lakini kumbuka kule nyuma amesema mtakuwa watakatifu pale kama alivyo nini? Kwa hiyo nikawaambia huu ni mchezo wa lugha. Yaani Biblia imeandikwa katika lugha ya kutafuta kurahisisha. Imerahisisha, inatafuta kurahisisha watu tuende mahali ambapo Mungu amekusudia tufike. Anasema kule kuweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hapa anasema kuweni wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Kwa maana nyingine anaposema muwe watakatifu anamaanisha muwe wakamilifu. Ile ya Kiingereza anasema be perfect just as your heavenly Father is perfect. Kwa tuwe watakatifu kama Baba mwingine alivyo. Soma tena hilo andiko, sura 48.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mtakuwa wakamilifu kama Baba mwingine alivyo vipi? Mkamilifu. Na huko anasema mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ina maana anapozungumzia utakatifu anazungumzia ukamilifu. Sasa jamani, inaleta shida kwa sababu watu wengi sana wanasema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Yaani ni lugha ya kawaida, lakini hakuna mahala Biblia imesema huwezi kuwa mkamilifu. Sisi hatuishi kwa maneno ya wahenga. Usiseme imesema watu hakuna mwanadamu mkamilifu, huwezi kuwa mkamilifu. Hiyo ni lugha ya kujitetea. Hiyo ni lugha ya kujitetea ya kinyonge.
Sasa sisi kama kanisa la Kristo hatuwezi kutembea kwenye lugha za kinyonge za namna hiyo wakati Biblia haijatuagiza hivyo. Hakuna mahala Biblia imesema huwezi kuwa mkamilifu, bali yenyewe inasema mtakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo nini? Mkamilifu. Sasa kwa nini Biblia inasema maneno haya? Na tunaweza kuyathibitishaje kwamba haya maneno yatakuwa ni halali? Twende anaposema tuwe wakamilifu kama Mungu, kwa maana nyingine tuwe kama alivyo. Tuwe kama alivyo, yani sisi tuwe kama Mungu alivyo. Hili ni swala la kukua, haitokei mara moja. Lazima tukue tufike kwenye level ambayo Mungu alivyo ndivyo tuwe kwa jina la Yesu. Na ndivyo inavyokwenda kuwa kwa jina la Yesu. Sema huo ni mgao wangu, sema. Na ndivyo nilivyo. Haleluya. Sasa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27 kuna maneno Mungu alizungumza wakati wa uumbaji, wakati anamuumba mwanadamu. Kuna maneno alizungumza. Yale maneno watu hawajawahi kuyakana, hawajawahi kuyakataa, lakini hawayachukulii kwa uzito wake. Yale maneno aliyosema wakati anataka kumuumba mwanadamu hayajawahi kuchukuliwa na kanisa kwa uzito wa kauli ya Mungu. Twende 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawaumba mtu kwa mfano wake.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 27.
27, soma wa 27 sasa. Haya akasema
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Biblia inasema akamuumba kwa mfano wake. Haimaanishi akafanya mfano wa Mungu kwamba Mungu yupo lakini huu ni mfano. Haimaanishi hivyo. Sio maana yake hiyo. Kwa hiyo sio ukatoka sema lakini ule si mfano. Yule ni mfano. Maana unaweza kuchukulia lugha ni mfano. Sawa sawa. Hebu soma, una English Bible hapa? Inasemaje hiyo mama? Hebu nipe iko inasemaje? Ndio mstari wa ngapi? Aha, ngoja nisome 27. So God created man in his own image. Kwa muonekano wa Mungu. Kwa hiyo akamfanya mtu kwa namna yake, kwa namna ya yeye alivyo. Ile mfano ni namna Mungu alivyo, sio mfano wa picha. Sawa sawa? Sio, mnielewa? Mimi ninazaa mtoto anafanana, nasema sura yake kabisa huyu hapa. Sawa sawa? Nimetoa kitu changu, ni mimi, huyu ni mimi. Ndio maana jana nikawaambia kwamba Mungu alivyoumba mwanadamu, alichukua udongo akaubumba, akatengeneza mahala pa macho, mapua, pua, si kitu gani na nini. Baadaye Biblia inasema akapulizia pumzi yake ndani ya lile dongo. Sawa sawa? Ile kitendo cha kupulizia pumzi ni Mungu aliye roho kuchukua sehemu ya yeye na kujiweka ndani ya lile dongo. Kwa lile dongo lilivyosimama, kama mimi nilivyosimama hapa, unachokiona ni lile dongo. Sawa sawa, mimi ni yule ninayezungumza, lakini dongo ndio linanibeba ndani, linanifanya unielewe, uniangalie, uone ninazungumza, lakini ukweli anayezungumza sio ile dongo. Hasa ni yule Mungu aliyeingia ndani ndiye anayekaa ndani yangu. Ndio maana ukifariki, mtu akifariki, yule roho anafanya nini? Anaondoka. Sawa sawa. Anaondoka, sasa unabaki udongo, tunarudisha. Ndio maana hata maandiko yanasema udongo unarudi kwa nini? Kwa udongo. Haleluya. Si anakuelewa haya? Yanakuelewa? Sasa Mungu aliumba sura ya mfano wake. Aliumba mfano wake, aliumba mtu wa namna yake, kwamba huyu akaenda akatawala duniani. Mimi nitabaki katika roho hivi hivi, sitaonekana kwa macho, lakini huyu ninamweka kwenye udongo, wataona sura ya udongo huu, lakini huyu atatembea duniani. Kwa hiyo huyu mtu ambaye aliumbwa na Mungu, baada ya anguko la Adam ndio Kristo akaja. Baada ya ujio wa Kristo, baada ya kuokoka ndio tunarejeshwa kwenye ukamilifu ambao Mungu alituumba nao. Naelewa ninachokisema hapa? Ndio maana hebu fikiria, Adam was a perfect person kabla ya kuingia kwenye dhambi. Alikuwa mtu mkamilifu sana Adam. Unajua alikuwa mkamilifu kweli kweli Adam. Na ndio maana alitembea bila nguo hata hakujua kama yuko uchi. Mkamilifu kweli kweli. Hajui habari ya uovu, hajui habari ya ubaya, hajui habari ya dhambi. Dhambi ilikuja kuwa introduced baadaye. Siku dhambi imeingia duniani ndio alijua yuko uchi. Ndio alijua ubaya, ndio akajua uovu. Sasa Mungu anataka turudishe pale. Na siku zote nimekuambia wokovu lazima uwe halisi. Wale Waingereza wanasema salvation has to be natural. Yaani unauishi ni kitu natural.
Ndivyo ulivyo. Sawa sana mtu akiamka asubuhi, kawaida tu anajikuta ameoga, amechukua nguo anavaa. Hawezi kuenda nje uchi akasema hivi sijavaa. Haiwezekani. It's so natural, anajikuta amevaa nguo. Sina elewa ninachosema hapo. Kwa ndivyo wokovu unavyotakiwa kuwa ndani ya maisha ya Mkristo. Anataka tuwe wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Sasa nitaifafanua polepole kwa sababu huku mbele kuna mambo mengi ya kusema. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa mambo yote yanalenga na huu ukamilifu nikautafasiri kwa haraka haraka niseme, tukaangalia waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 11. Naomba nisomee wa 3 na wa 4. Wa 3 na wa 4 tuangalie pale.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Sawa.
Tena kwa hayo ametukirimia.
Mstari wa 4, mstari wa 4, wa 4 huo, si ndio?
Ndio.
Soma kwa mkazo mstari wa 4.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za nini? Za uungu. Sio, umenielewa? Huwezi kuwa mshirika wa tabia za uungu kama wewe hubebi hali ya uungu. Lazima ufike kwenye level yake. Ndio maana Kristo Yesu akiwa mkamilifu hapa duniani alikuwa anatembea, alikuwa mshirika wa tabia za uungu zote. Zote, anafanya vitu ambavyo wanadamu hawawezi wakafanya. Ndio maana kanisa inabidi tukue, tufike kwenye level ambayo tunafanya vitu ambavyo wanadamu hawafanyi, wanadamu wanashangaa. Lazima tukue. Si hiyo inaeleweka vizuri hapo? Wanadamu washindwe kuelewa. Tuwe makimbilio ya wanadamu, sio ule ubabaishaji unaofanyika huo. Yani very halisi mno. Halisi mno. Kulikuwa naongea na vijana fulani au mitume na manabii, baadhi wanatumia vitu wanasema hizi, wanasema vifaa vya upako. Wana vifaa si nyenzo za upako. Kwa hiyo wanatumia majivu, wanatumia chumvi, wanatumia mafuta, hivi vitu. Hakuna hivyo. Wewe ndio unakuwa chumvi, wewe ndio unakuwa mafuta, wewe ndio unakuwa kila kitu. Sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako kwa uhalisia. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hapa wapendwa? Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa ili uweze kuwa hayo, kuna kitu lazima kitokee ndani ya maisha yako. Kabla hatujajifunza zile tabia za uungu, tunataka tuangalie haki vitu vingine hapa. Ili uweze kuwa hayo tunayosema, ili uweze kufika kwenye hali hiyo ya ukamilifu, kuna mambo lazima, kuna process lazima ifanyike ndani ya maisha yako. Hasa nataka tujifunze jioni ya leo. Jambo la kwanza, ili haya yote yawezekane, ili haya yote yatokee, jambo la kwanza lazima mtu awe amezaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Hakuna namna nyingine, ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. New birth. Lazima uzaliwe upya kwa maana ya kuokoka. Sasa kuna kitu kimoja huwa kinatokea ndani ya kanisa, nimekiona kwamba watu wengi wanapokuja kanisani, wanapoanza kushiriki kwenye kanisa na kuingia na kutoka, wote wanajiona wako sawa. Lakini ngoja nikwambie kitu halisi leo. Yesu alifika mahala akawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Ninyi mmekwisha kuwa. Ina maana kuna kipindi Yesu ametembea na wale jamaa wakiwa sio safi, lakini wako na Yesu. Alipowachukua hawakuwa safi, sababu neno lilikuwa lijapata nafasi ndani yao. Mpaka neno lilipokaa ndani yao, walipolichukua na kuliishi, wakawa safi. Kwa usije na kutoka ukafikiri unakuwa safi kwa sababu unaingia na kutoka. Kuzaliwa mara ya pili ni swala la neno la Mungu kukuosha. Kuzaliwa mara ya pili hakuishii kwenye ukiri tu. Lazima uende zaidi kwa kuliishi neno la Kristo. Mara nyingi sana watu wanataka shortcut. Wanataka kuonekana wamefanikiwa, Mungu afanye hiki. Kuna baadhi ya mambo jioni leo nataka nikwambie, kuna baadhi ya mambo huhitaji kuomba, yanatakiwa yatokee yenyewe kwa sababu ya level yako ya kiroho, kwa sababu ya ushirika wako na Mungu.
Kuna vitu vingine mnapambana navyo, Mungu nisaidie hiki. Mungu hayuko kuwa msaada wako. Mungu anatakiwa uwe mshirika. Tunapaswa kufika kwenye level ya ushirika na Mungu, sio watu wa kulilia msaada wa Mungu. Na hiyo inaanzia kwenye kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Nasema haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Naomba tusome hiyo usikie. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa nataka mwenyewe ujipime. Ujipime uone, je, unapokaa hivi ya kale hayakuzunguki? Ya kale sio sehemu ya wewe? Umeachana nayo, umehakikisha Kristo amekaa ndani yako, amekusaidia kukutoa kwenye mambo ya kale, umekuwa mtu mpya. Haleluya. Nasema na mtu mahali hapa. Kwa sababu tunapozungumzia ukamilifu, sio swala la kujipa tu hivi, ni swala pia na wewe unabidi ufanyie kazi. Kuna mahala pa wewe kukua. Na wale wamesoma transformation course wanafundisha sana spiritual growth. Wanaambiwa juu ya kukulia wokovu, juu ya kukua kiroho. Somo muhimu kabisa kuliko yote, mimi nakwambia ndio hilo. Wacha lile la laana za mababu, achana na hiyo. Hii kitu ni muhimu kuliko vyote. Shuhuda nyingi zinazokuja hapa madhabahuni ni laana, babu kule nikamuona nikamuota, si nikaona naruka moto. Achana na hivyo vitu sasa. Inabidi ukue kiasi ambacho hivyo vitu wewe unakuwa moto kwenye hayo mambo. Haleluya. Nasema haleluya. Tulijifunza jana hii habari ya kukua. Nilizungumzia kidogo. Twende kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15 pale. Twende.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Sawa. Hata kuwa mtu Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa nisikilizeni. Watu wote wanaosoma Biblia wanaweza kueleza Kristo alikuwa mtu wa namna gani duniani. Wote wanaosoma Biblia. Watu wasiosoma Biblia nao wameshapata kusikia kwamba Kristo alikuwa mtu wa namna gani duniani. Jinsi unavyomsikia Kristo alivyokuwa duniani ndio level ya Ukristo inatakiwa uwe hivyo, sio mtu mwingine yeyote. Jinsi unavyosikia, sikilizeni, mwe vijana wa kiume wa kike, wakina mama wakina baba, nisikilizeni. Ngoja nikwambie, Ukristo sio kufukuza mapepo. Na wewe ukiombea mtu mapepo yakitoka sio kitu cha maana kwa taarifa yako. Hiyo Mungu anaheshimisha jina lake. Sawa sawa, si ndio mtumishi? Mungu anaheshimisha jina lake, sio wewe. Usijisifu kwa sababu pepo ametoka. Kuna mtu akiweka mkono na mtu akienda chini, unaona anageuka yuko hivi. Yaani nimetwanga hiyo. Sio wewe, sio kitu cha maana hicho mpendwa. Hivyo ni vitu vya kitoto. Yesu mwenyewe, hebu sikiliza. Siku moja akawaita wale thenashara, anasema, akaambia njoni hapa. Akawapulizia karo mtakatifu kidogo, karo kidogo. Aliwapulizia tu. Akasema nendeni. Walivyoenda mtaani, walivyorudi, wanasema hata mapepo yametutii. Ukumbuke hapo hata Roho Mtakatifu wa maana hawana. Walipewa kakiduchu. Ka siku hii kalikuwa kaposha ka siku hii. Akawaambia msifurahie sana hiyo. Cha msingi na cha maana furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Sio kutoa pepo. Siku hizi utoaji wa pepo umekuwa ni biashara ya kutafutia fedha. Ananiambia alienda kwa nabii mmoja. Yule nabii ukiweka hela kwenye, zikiingia hela kwenye akaunti yako anajua. Nikamwambia sio nabii, pepo la utambuzi hilo. Na akizikiingia tu anacheki taa zima, anampigia simu. Nina shida moja hapa, roho si amefanya nini? 500,000. Sio nini? Haleluya. Nasema haleluya. Mimi najua neema Mungu alionipa. Naijua na sijawahi kumtamkia mtu kibaya. Hata ukitoka unatukana, mimi sisemi. Ukinitukana sasa unapiga ngumi kwenye mwamba ndi.
Nani anaumia sasa? Unajua unapambana na kitu, unachukua wembe, unaenda kwenye mbuyu ule mkubwa pale, unaenda kuukata tena uangushe, unaishia kujikata. Haleluya. Nasema na mtu mahali hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Wangapi wamezaliwa mara ya pili hapa? Una uhakika umezaliwa mara ya pili? Hakikisha unaukulia wokovu wako, unakuwa kitu kisicho cha kawaida. Huwezi kuwa unambeba Mungu asiye wa kawaida ndani yako, alafu wewe unaendelea kuwa wa kawaida. Kwa nini ndugu zako, marafiki zako na watu wa karibu na wewe bado wanakuona wa kawaida? Hakuna. Unajua mimi niko juzi nimewambia jana, niko kwenye groups. Kuna group wameunda group la O level, wanafunzi wenzangu tuliosoma nao O level form 1 mpaka form 4 wameunda group. Hawanichukulii poa, though ndio watu kwa tunacheza nao utotoni. Kwa sababu I'm different. Lazima uwe tofauti. Hata co-workers wale watu ofisini kwako lazima wa notice the difference ndani ya maisha yako. Huwezi kusema umezaliwa mara pili and they don't see any difference. Kuna dada mmoja alikuwa rafiki yetu, huyu anamfahamu, nilienda kumtafuta, alikuwa anafanya CRDB Bank. Nikaenda kumtafuta nikasema jina lake lile si jina anatumia sasa jina, unajua mambo ya kanisani zamani hatujui jina, tunajua mama fulani. Nikaenda nikamwita Mrs. Somebody. Akasema hiyo, kumbe kule kanisani jina anatumia ni la baba. Hajawahi kutumia jina la mume wake kwenye vyeti. Nikasema ameokoka. Ameokoka. Wakasema wanauza nani ameokoka huko ndani? Na yumo. Wakaenda wakaniitia dada mwingine, wakaita walokole wawili watatu. Sio yeye. Yeye sio mmoja wanaojulikana wameokoka ofisini. Na huko kanisani ni kiongozi. Aya. Tunamwamini kweli kweli, na sisi na mke wangu tuliwachagua kuwa wasimamizi wa ndoa yetu. Fikiria watu hao. Na yeye ofisini hawajui kama ameokoka. Hii ni mchezo gani huu? Baadaye nikatoa specifications za kutosha. Ndio wakasema au fulani, ndio wakataja jina lake. Nikasema atakuwa ni huyu, niliwahi kusikia hilo jina, najua kwa atakuwa ni huyu. Wakamwita. Mwingine akasema kwa naye mlokole. Same office. Ofisi moja. Kwa tukiwauliza hapa nani amezaliwa mara pili, mnanyosha, tunataka tujue kule. Na mimi si tuwe tunafanya tour kwenye maofisi. Tunawatembelea kidogo. Sisi kwa nini hatuendi kwa washirika maofisini? Twende na kwenye biashara zao kule. Twende na maofisini. Pita. Tufanye tour leo eneo Kariakoo, leo Kitandale. Pita. Nenda ofisini ghafla. Ujue ameokoka mtu wako. Shida iko huko. Haleluya. Kuzaliwa mara ngapi? Ya pili. Uwe kiumbe kipya, sio kile cha zamani. Kiumbe kipya kinaambatana na tabia mpya, mwenendo mpya, namna ya usemi mpya, namna ya kufikiri mpya, mtazamo wa mambo mpya. Kiumbe kipya. Ndio unaelekea kwenye ukamilifu hapo. Umeelewa mama? Unaelekea kwenye ukamilifu. Utakuwa kama Yesu. Sio swala la nyimbo, nataka kufanana na wewe moyo. Wacha uongo. Kwani ukitaka kufanana naye amekuzuia? Acha unafiki bwana. Moyo wa moyo wa moyo hamna. Uongo tu. Kufanana na yeye kunakuja kwa kuimba. Haleluya. Nasema haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:29. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:29. Sikiza maneno hapo. Twende mtumishi.
Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
Yes. Kama unajua yeye ni mwenye haki, upate kujua pia kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Yeye mwenye haki huzaa wenye haki. Yeye aliye mwenye haki huzaa walio wenye haki. Nipe hapo. Hapo nipe tena hapo, nisome andiko gani hapa sasa? Muda umeniacha. Waraka wa kwanza Yohana huo. Nipe sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 10. Twende. Mstari wa 5 mpaka sura ya 3. Mstari wa 5 mpaka usitoke hapo mpaka nikwambie. Mstari wa 5 mpaka wa 10. Soma.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye Alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Sawa. Sasa fikiria, yeye alidhihirishwa aiondoe dhambi duniani, lakini yeye dhambi haiko ndani yake. Dhambi haiko ndani yake. Twende.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Sawa.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala kumtambua.
Yes.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Yes. Umesha mstari wa ngapi? Wa 8 huo? Wa 9.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala
Rudia huo mstari. So nice, twende.
Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Sawa.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Uzao wa nani? Wa Mungu.
Yes.
Unakaa ndani yake, twende.
Yes. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kwa sababu Mungu amemzaa. Mungu asiye na dhambi amekuzaa, na huyo Mungu anakaa ndani yako, huwezi kutenda dhambi. Huwezi kutenda dhambi. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kukiri tu, ni Kristo kuwa hai ndani yako na kuwa kinga yako ya dhambi na kuwa msaada wako wa dhambi. Kristo kukaa ndani yako. Ndio maana anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu yeye aliyekuzaa hana dhambi. Unarithi damu ya baba. Haya, sasa hii umetoa wapi? Kuzaliwa mara ya pili. Tunatafuta kuwa wakamilifu. Tunataka kukulia ukamilifu. Lazima ujue kwamba wewe umezaliwa na nani na unatakiwa kuwa kama nani. Nasema sawa sawa. Naomi, zamani tulikuwa tunafundishwa mafundisho magumu magumu, mengine ilikuwa hayakai sawa, lakini mengine yalikuwa yanasaidia. Magumu unaambiwa vitu vimenyoka namna hii. Mengine yalikuwa yanasaidia, mengine magumu magumu yamekaa vibaya vibaya. Sio hayalengi Ukristo sana, yanalenga fitina, lakini yalikuwa na mengine yalikuwa yanasaidia. Mengine yalikuwa yanasaidia, si ndio bwana? Yalikuwa yanasaidia. Nasema haleluya. Hebu nisomee andiko hili tena, watu wana maandiko ya kutosha. 5 hapo hapo, 5 mstari wa kwanza na wa 4 hadi wa 4.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Yes.
Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Sasa wewe unagaragazwa na wachawi. Kuna watu wanaogopa wachawi. Ndio maana mimi sipendagi habari ya kuwa bana operation wachawi. Ni mambo ya kitoto. Hivi ngoja niwaulize kitu kimoja. Mchawi ni mtumishi wa Ibilisi, si ndio? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Tangu lini mliona operation ya Mungu kwa shetani? Tangu lini? Mungu amejitosheleza. Ni mkamilifu. Hakamatiki, haingiliki. Unajua sawa sawa wanaopigana ngumi, kuna wale wa super heavyweight, si ndio? Super heavyweight hawezi kupigana na light weather, si ndio? Weather wa si uzito wa unyoya, wanasema uzito wa unyoya, si ndio? Na huyu ni super heavyweight. Chukua anayejulikana sana nani? Tyson ndio anajulikana sana, uzito mkubwa. Haya, aje apigane na nani bondia wa hapa Tanzania? Na Mandonga. Kweli? Ni ngumi hizo ni nini? Si ni mauaji? Sasa hata hawazungumzi. Yaani wale lazima wasalimiane tu, waheshimiane. Kwa sababu jamani, nataka muelewe kitu kimoja. Mungu ni heavyweight kweli kweli. Haiwezekani unambeba Mungu ndani, unafanya vita na shetani, unafanya vita na wachawi. Yaani haiwezekani. Unapaswa wewe kuwa umesimama unaishi maisha yako. Alafu hawa wanakusagia meno bila uwezo.
Lakini wewe unaishi maisha yako. Wanateseka, wewe unaishi maisha yako. Wanajingata, wewe unaishi maisha yako. Lakini siku ukiona huishi maisha yako, unaanza kupambana nao, wewe ni level yao. Wewe ni viwango vyao. Si mnanielewa ninachosema hapa? Lazima uwe kitu cha tofauti. Hebu mwambie jirani yako anakuelewa haya. Muulize anakuelewa. Mwambie umefanya maamuzi? Yes. Kwa hiyo jambo la kwanza kuelekea kwenye hatua ya kuwa wakamilifu au watakatifu ni kuzaliwa mara ya pili. Lakini jambo la pili muhimu sana baada ya kuzaliwa mara ya pili ni kutembea katika roho. Inawezekana kwa kutembea katika roho. Walking in the spirit. Kutembea katika roho. Maisha ya rohoni. Sikiliza mpendwa. Wewe unaishi, tunaishi katika mwili huu. Lakini hatupaswi kuwa watu wa mwilini. Mara ya mwisho nilipotoka hapa, nilipokuja ile mara ya mwisho, nilienda na ndege ya usiku. Nikatua airport, dereva akanichukua anifikisha nyumbani. Nilipofika nyumbani kwangu getini, nikashusha mizigo niingie, nifungue geti, niingie. Wale vijana hawakuwa hapo. Kwa geti limefungwa. Wameenda kwenye muziki kanisani. Yule binti kumbe amebadilisha kufuli. Kwa hiyo ufunguo niliokwenda nao mimi haufungui. Nifika kwenye kufuli sio lenyewe. Funguo wangu haufanyi kazi. Nikatoa simu nimpigie, jamani hapa vipi? Piga simu we, hakuna kitu kinawezekana. Haipatikani. Sasa nikiwa nimesimama hivi, dereva anaondoka. Kaona anarudi nyuma kwa kasi. Kwa kasi kabisa. Kamuuliza, wewe vipi tena? Akasema bonge la fisi. Fisi huyu hapa getini kwangu. Fisi mkubwa kweli kweli. Sio wa kwanza mimi kumuona. Nishakutana na wengine watatu hapo. Siku nikikutana na mmoja, huyo mara ya nne nakutana na fisi. Fisi kwenye makazi ya watu kama hapa Kawe, fisi wanadunda. Sio mnaelewa? Lakini haikuwa problem kwangu. Nikatoka yuko hapa nikamwona huyu hapa fisi huyu hapa. Alivyoniona hivi akachukua uchochoro huyo akaenda. Fisi. Wewe unafikiri fisi yule? Eh? Wewe unafikiri fisi? Eh? Ungetimua mbio. Eh? Sasa kuna mazingira kama hayo. Pale ninapoishi kuna wenyeji wachache wachache wa pale. Yule jirani yangu opposite na mimi ananiambia, anasema, kaka hapa hapa bwana kuna mambo yake. Sasa kule nimejenga kanyumba kangu kule nimejenga kijijini. Pale kwenye tulienda? Yule vino amefika. Ni kijijini, ni nje ya mji, ni makazi mapya yanaanza. Na ukifika pale kijijini kanyumba kangu ndo kazuri, na kajirani yangu mmoja alikuwa afisa uhamiaji. Wengine wao ni wenyeji. Pale sasa ni wenyeji. Unaishije? Na wale jamaa michezo hiyo ni ya kwao. Na wao wanasema wao ile ni utamaduni wala sio kitu cha shida. Ni ka utamaduni tu wanacheza. Sasa wewe uko katikati yao, mtu wa Mungu. Si mnanielewa? Wao wanapofanya yale mambo wanakuwa wako rohoni. Si mnanielewa? Uchawi ni roho, sio mzizi. Sasa na wewe unatakiwa mtu wa rohoni. Sasa kiroho chako kiwe na ni cha Yesu Kristo, si ndio? Kiroho chake cha shetani. Nani mshindi? Nikamuuliza. Akanitajia, nikamfuata yule jamaa. Akasema, kwani wewe unakujaga nyumbani kwangu usiku? Akasema, nyumbani kwako usiku? Kwani mimi mchawi? Maneno mengi. Nikasema, mimi nimeuliza tu. Akachachama kabisa, ikawa ugomvi wakati mimi nimemuuliza tu. Nikamwambia sasa sikiliza. Siku ukirudia nimefuta uhai wako. Nilisema hivyo hivyo. Siku ukirudia nimefuta uhai wako. Sasa amekuwa mkali sana, nifokea. Nikamwambia sasa siku ukirudia nimefuta uhai wako. Simple. Baada ya miezi michache mbele akapotea. Akapotea, baadaye akarudi. Akarudi kwenye site kulinda, babake anaugua huko Uzaramuni. Kwa mzee yuko wapi? Anasema baba bwana hali mbaya, amepata tambaza, anaumwa, yani amepata jipu limeanzia hapa mguu wote mpaka chini umeoza. Nikasema ndio, kwa nini? Akasema tumeenda kwa huko kuangalizia, wamesema alichezea si walokole. Wazi kabisa.
Nikajua aha, kitu kimenasa. Na alifariki. Si nilifuta uhai? Anaondoka. Simple. Mamlaka unayo, nguvu unazo, kaa kwenye neno. Acha kukimbilia kuchukua maji ya upako, si mafuta ya upako, ni ujinga mtupu. Mamlaka inakaa ndani yako. You don't have to take sea water. Mnanunua maji, mnatajirisha watu maji ya kunywa. Kama ni maji na wewe mwenyewe una nguvu, ingiza nguvu zako kwenye maji. Alafu kunywa, ingiza hizo nguvu. Haleluya. Nasema haleluya. Nimesema jambo la pili ni kufanya nini? Kutembea katika Roho. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka 13. Ngoja nisome haraka haraka. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka 13. Sikilizeni maneno haya. Basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu tena ile ya Kiingereza sema waenendao katika roho wala si katika mwili. Sawa sawa. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, kwa sababu mwili. Sasa jamani, haya mambo ni mengi, naomba mtasoma wenyewe, lakini naomba nisome mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mmesikia maneno hayo? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo kinachokufanya wewe uwe Mkristo, uwe umezaliwa mara ya pili, ni Roho wa Kristo ndani yako. Unanielewa? Na kinachoweza kukufanya uwe mkamilifu, uwe mtakatifu, ni Roho wa Kristo ndani yako. Biblia inasema wazi kwamba kama huna Roho wa Kristo ndani yako, wewe sio wake. Wewe sio mali ya Kristo. Kama huna Roho wa Kristo. Lakini ili Roho wa Kristo awe ndani yako, lazima uwe mtu wa neno. Kama huna Roho wa Kristo, wewe sio wake. Maandiko yamesema wazi hapo. Kwa hiyo tunataka Kristo la watu, kanisa la watu waliojaa Roho. Tunataka kanisa hapa la watu waliojaa Roho Mtakatifu. Narudia. Tunataka tufanye maamuzi. Hayo ni maamuzi kila mtu ayafanye kwamba lazima niwe nimejaa Roho Mtakatifu. Unajua Biblia inavyozungumza, kwa mfano Biblia inavyozungumza Stefano wakati anapigwa mawe, Biblia inasema wazi Stefano akiwa amejaa Roho, akiwa amejaa nini? Roho. Kuna kitu kimoja tu Stefano aliniudhi sana. Nikimkumbuka Stefano, story yake nikisoma huwa siku hizi naruka. Sababu nikipasoma nakasirika. Nikisoma Biblia huwa naparuka, naruka. Stefano akiwa amejaa Roho, maana yake anayo mamlaka yote, anazo nguvu zote za mbingu. Mbingu yote iko ndani yake, ndio maana yake. Kwa uwezo wa mbingu wote uko ndani yake. Anapigwa mawe anakufa. Sikiliza kilichotokea. Biblia inasema aliinua macho akaiona mbingu imefunguka. Mbingu ikafunguka, akamuona Yesu Kristo. Akamuona kwa macho yake. Akasema akamuona mwana wa Mungu akiwa amesimama kwenye kiti cha enzi. Yaani pale kwenye kiti cha enzi Yesu huwa hasimami. Huwa ameketi, si ndio? Alisimama kwa ajili ya Stefano. Sasa unajua lazima ujiongeze. Yesu alisimama kufanya nini? Alisimama kufanya nini? Yesu akiwa amesimama kule, tunapozungumza hapa, Kristo Yesu anakuwa kama kocha wetu. Sawa sawa? Right. Ndio maana unaona makocha huwa wakiona timu haiendi vizuri ndio wanasimama kwenye viti, si ndio? Wanaanza kutoa maelekezo. Sasa Yesu naye alisimama kama kocha, anatoa maelekezo kwa Stefano. I am sure aliyokuwa anamwambia ni haya anayotaka kusema. Ala. Kwa sababu na mimi nina Roho wa Kristo ndani yangu. Anamwambia Stefano, namna gani unakufa? Tumia nguvu iliyoko ndani yako. You have all the powers. How can you die like that? Sio muda wako wa kufa. Stefano, wake up.
Lenyewe linasema Baba usiwahesabie dhambi. Sio hayo ninayokuambia. Mwisho akafa. Si mnanielewa? Mwisho akafa Stefano. Kwa niwaambie ni kitu kimoja wapendwa. Kuna nguvu ndani ya Mkristo ambayo si ya kawaida. Na kwa maana hiyo nataka niseme hivi, kwa mamlaka nilionayo na nguvu nilionayo ndani yangu, ninaamuru ugonjwa wowote ulionao ukuachie sasa kwa jina la Yesu. Na imefanyika. Nakwambia imefanyika. Ni mamlaka tu. Ni mamlaka tu. Na ninasema jambo jingine. Kwa mamlaka, haujasikia nasema kwa jina la Yesu kwa sababu Yesu tayari yuko ndani. Kwa mamlaka nilionayo na nguvu ikae ndani yangu, ninaamuru lolote lililokushikilia, lililokunyima furaha liondoke kwa jina la Yesu. Na furaha ya kweli irejee ndani yako kuanzia sasa hivi. Lolote. Nasema kwa mamlaka nilionayo na nguvu iliyoko ndani yangu na uweza wa mbingu ulioko ndani yangu, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, lolote lililokwama mbele yako liachie na wewe upite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapita kama mshale, unapita, unapita na unavuka. Hakuna kitakachokushikilia tena. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Lolote ndani yako ambalo linaleta shida, tatizo lolote, naamuru liachilie. Wewe uwe mzima na wewe uvuke kwa jina la Yesu. Nakuelewa haya? Hebu kaa kidogo nimalize. Kaa. Hebu kaeni. Kaeni tumalize. Kaeni tuendelee. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Yote mnayoyapitia ya kibinadamu na ya rohoni ambayo imefanyika kama vikwazo, yoyote yanayofanyika kama stumbling block, ninaondoa vikwazo vyote mbele yako kwa jina la Yesu. Nasema nangoa vikwazo vyote. Hakuna kikwazo mbele yako. Anza kutembea na kuvuka. Hamna barrier. No more barrier. No more barrier. Kutembea katika roho. Na anasema maneno haya. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yako, anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Anasema hivi mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Sikiliza, kama roho wake yeye. Now watch this. Kabla sijamalizia hapa, sikiliza. Sina sijui nifanye kitu gani hapa, come on man. Sikiliza. Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo, Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yako. Na kwa sababu anakaa ndani yetu, anaweza kuisha hata miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Come on, hata kama una cancer, hata una HIV, you have whatever, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anaweza akafufua. Na nikisoma habari ya Ibrahim kwamba Ibrahim mwili ulikuwa umeshakufa, hawezi kuzaa tena, hawezi kufanya chochote, na mke wake Sara amekoma, wakiwa wazee wanaishi kama dada na kaka. Lakini Mungu siku aliposema walipomwamini Mungu, walipomwamini neno la Mungu, siku hiyo hiyo Ibrahim akaweza na mama akafufuka na wakazaa mtoto. Kama Mungu aliweza kufanya kwa yule mzee Ibrahim, wewe mbona bado? Wewe mbona inawezekana sana? Na kwa taarifa yako, huyu Ibrahim, Roho wa Mungu alikuwa hakai ndani yake, alikuwa pamoja naye na juu yake. Sisi Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu. Kuna raha gani hapo? Na ngoja nikwambie, labda watu wengi hawajui Biblia inavyozungumzia habari ya Roho wa Mungu kumfufua Kristo katika wafu. This is what happened. Ngoja nikupe kidogo. Hiki ndio kilitokea. Roho Yesu Kristo akiwa msalabani pale, kuna mystery, kuna mystery. Mystery ni nini kwa Kiswahili? Mystery, neno zuri la mystery.
Fumbo, kuna fumbo lilifanyika pale. Yesu akiwa msalabani pale, wakati anaitoa roho yake, nataka mkumbuke, alikuwa peke yake msalabani. Alikuwa mwanadamu 100%. Ndio maana alilia, Mungu wangu umeniacha. Yule roho wa Mungu alikuwa amemwacha kabisa. Kwa sababu kama angekuwa roho wa Mungu ndani yake, yule asingekuwa Yesu, angekuwa Yesu Kristo. Sasa ukishakuwa Kristo huteswi. Sawa sawa. Ukishakuwa Kristo huteswi pale. Pale aliteswa Yesu mwanadamu. Kwa hiyo kilichoteswa pale ni dhambi. Yule mwili likavalishwa dhambi likakaa pale. Kristo habebi dhambi. Kristo hawezi kuwa dhambi. Lakini hiki ndio kilitokea. Yule roho wa Mungu hakuwa mbali. Wala hakuwa mbali. Wakati Yesu Kristo, Yesu anaitoa roho, sasa anaondoka, ile wanasema anafariki. Si ndio? Ile roho ilivyotoka ndani yake, ile roho inavyotokaga mwili unabaki, si ndio? Ilipotoka ndani yake kukatokea giza haraka sana. Kukatokea giza haraka sana. Lile giza ndio lilinifanya mimi kutafakari. Kulitokea giza haraka sana, likafunika, watu hawakuona kitu. Roho wa Mungu alikuja akaingia ndani ya roho ya Kristo. Sawa sawa. Kwa sababu lile roho iliyotoka ndani yake ilikuwa ni dhambi, ilikuwa ni chafu, ilikuwa ni mbaya. Ndio maana ya lile giza. Roho wa Mungu akajificha ndani ya roho ya mwanadamu Yesu. Kwa hiyo alipoingia kuzimu haonekani, kinachoonekana ni sura ya nje ya roho yule wa Yesu mwenye dhambi. Sawa sawa. Lakini walivyoingia kuzimu kule ndipo ikafunuka akatoka Kristo nje. Kilichotokea pale, shetani anashangaa, maana si limeingia giza, limeingia giza kabisa, lakini nuru imefunikwa kwa ndani. Alipojifunua, kilichomshangaa shetani, kuzimu imekuwa nuru. Sababu nuru imeingia kuzimu. Ndio akachukua mamlaka, akachukua na funguo za, akamnyang'anya mamlaka na kila kitu. Alipomnyang'anya mamlaka na kila kitu, na kila kitu alimnyang'anya kinachohusu uzima wetu na ushindi wetu, akamnyang'anya. Sasa akaanza kutoka. Niwaambie kitu, Yesu alishinda vita siku ya kwanza alipoingia kule. That very day, dakika ile ile alivyoingia, alishinda vita. Kazi ilikuwa kutoka. Sasa nataka muelewe hapa, kazi ilikuwa kutoka. Hiyo siku ya pili yote ilikuwa ni vita ya kutoka, mpaka siku ya tatu anatoka, ni vita ya kutoka. Nafikiri wasomaji wa Biblia mmeshasikia, mmeshasoma kwamba siku Yesu anafufuka kulitokea tetemeko la ardhi halijawahi kutokea. Miamba ikapasuka. Tetemeko la ardhi yani linatokea, miamba inapasuka. Kama kuna mtu ananisikia hapa? Hey, sikiliza, hujui kitu gani kinakaa ndani yako. Miamba ilipasuka. Na wakati miamba inapasuka, tetemeko, kumbuka hata wale walinzi, Biblia inasema walianguka wakawa kama wafu kwa sababu ya earthquake. Tetemeko lilikuwa zito mno, walianguka wakawa kama wafu wale walinzi wa Warumi. Lakini si hivyo tu, makaburi yakafumuka. Makaburi yakafumuka, wafu waliokufa zamani wakatoka makaburini, wakatembea juu ya Israeli, wakatembea juu ya Jerusalem, walitembea wakawaona. Sasa unaweza kujiuliza walifufukaje? Siri hii hapa nakupa. Kilichotokea ni hivi. Kuna kitu kinaitwa roho ya mauti. Unasikia kuna mauti na ukuzimu, si ndio? Wanasema adui wa mwisho atakuwa mauti. Hiyo mauti sio roho ya mchezo. Kwa hiyo ikabidi Ibilisi aiamuru mauti, acha kushikilia wafu wote, shikilia hii roho moja. Nataka hii moja isitoke, hii moja isitoke, hii moja isitoke. Ikitoka tumeisha, hii ikitoka huku tumeisha, isitoke. Kwa hiyo mauti akaachilia wafu wengine. Kwa hiyo walio wajanja wakachomoka wakati mauti inang'ang'ana na nani? Nguvu iliyokuwa inamtoa Yesu kule mautini haikuwa ya kawaida. Ile mtikisiko wa ardhi ni yale mashindano ya nguvu hizi mbili, na hiyo nguvu ya Kristo ikashinda, ikamtoa. Anavutwa anatoka, anavutwa anatoka, anavutwa anatoka. Ndio maana jioni ya leo yote yanayokuvuta chini hayatakuweza kwa jina la Yesu.
Unaye roho wa ushindi, roho wa uzima, hautashindwa. Yale yote yanayokuvuta chini hayawezi kurudisha chini kwa jina la Yesu. Yeah! Ile roho inakuvuta chini, kumbuka yuko roho wa Mungu anayekupandisha. Come on. Hallelujah. Sema yuko roho wa Mungu anayenipandisha. Yuko roho wa Mungu anayenipandisha. Come on. Sema ninapanda. Sema ninapanda. Naendelea kwenda juu. Napanda. Sitarudi chini. Napanda. Nazidi kuinuka. Nazidi kwenda juu. Yeah! Hebu kaa kidogo tumalizie. Kaa kidogo tumalizie. Usifikiri kuna vitu vingi vinataka vikushushe chini, lakini we are coming up. Yule roho wa Kristo, roho wa Mungu anatoka. Anatoka, wanashika, wanasua na kujaru, yeye anapanda tu. Yeye anapanda tu. Sasa ilibidi litokee tetemeko alipofika kwenye ardhi hapa. Alipofika sasa anataka kutoka, amerudi kule, sasa akarudi kule kaburini. Sawa sawa. Anatokea kwenye kaburi lile lile alivyoingilia. Pale ndio tetemeko sasa likaishinda ardhi, likaishinda nchi, nchi ikashindwa ikaelemewa kwa sababu ya mpambano unaendelea. Mpambano unafanya nini? Unaendelea. Sema mpambano unaendelea. Na ninatoka. Biashara yangu inainuka. Afya yangu inainuka. Uzao wangu unainuka. Kazi zangu zinainuka. Na nizidi kuinuka. Kazi zangu ninapanda mimi juu. Napanda tu juu. Nainuka. Yes. Hebu kaa kidogo. Hallelujah. Wewe sikiliza, tunabeba kitu ndani sio cha kawaida. Yaani huyo roho alimfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu. Hebu imagine anakaa ndani yetu. Sasa ile mawazo yako ya huzuni futa. Ile unawazawaza kufa futa. Si daktari amekuambiaje futa. Anza kusema ninaishi upya. Naanza kuishi upya. Oh! Simama. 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 Sitaki uombe. Simama, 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 weka vitu. Sitaki uombe, sitaki useme chochote, nataka tu umfurahie Mungu jioni ya leo. Nataka umfurahie Mungu. Hey! Hebu mfurahie Mungu. Oh! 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 Yes! Furahi, furahi, furahi. Furahia kazi ya msalaba. Furahia kazi ya msalaba. Furahia ukombozi wetu. Tunayo furaha jioni ya leo. Tunayo furaha. Furahia uzima, furahia uzima. Furahia uzima. Haleluya.